Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Adhuhuri, ambapo ni maandamano ya Azimio One Kenya ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali. Sasa hivi kutoka pale eneo la Kibra naungana mwenzangu ambaye ni Vincent Oduor, amekuwa akifuatilia taarifa kutoka sehemu hiyo. Vincent, karibu sana kwenye NTV Adhuhuri. Tuna taarifa kwamba huenda wanahabari wameshambuliwa na baadhi ya waandamanaji au watu ambao wanasema kwamba wao ni waandamanaji kutoka sehemu hiyo. Hebu tufahamishe ukweli wa mambo na jinsi hali ilivyo eneo lako.
Naam, Sadakta, jinsi ulivyosema ni kweli kuwa kwa sasa mtaa wa Kibra hakuingiliki, hakukaliki, haswa kwetu wanahabari. Polisi hawataki kutuona na pia waandamanaji pia hawataki kutuona, na tuliweza kufukuzwa. Tulikuwa kule ndani ya mtaa wa Kibra na tuliweza kufukuzwa na kushambuliwa kwa mawe na waandamanaji ambao walishambulia magari yote ya wanahabari waliokuwa hapo na kuwafukuza kwa mawe na hata kuweza kuiba kamera moja pamoja na simu ya mwanahabari mmoja, huku wakitaka kuwaumiza wanahabari waliokuwa hapo. Na kwa sasa ni kwamba tumesukumwa hadi pembeni mwa mtaa wa Kibra, na jinsi unavyoona upande wangu wa kulia ni kwamba ni maafisa usalama ambao wanaendelea kumenyana na waandamanaji ambao wako kule ndani ya mtaa wa Kibra. Na kwa sasa tunachungulia tu tukiwa pembeni haswa katika barabara hii ya Ring Road ama kutano ya Ring Road pamoja na barabara ya kuelekea mtaani Kibra. Na pale nilipo upande wangu wa kulia tumeweza kushuhudia kwa sasa wameweza kutupa vitoa machozi pale karibu mara 6, na tunaweza kusikia watu wakipiga mayowe kule ndani, wenyeji wakipiga mayowe, na pale ndipo tunafahamishwa kwamba maafisa wa usalama wanakabiliana na waandamanaji humo ndani, lakini hatuwezi kufika kule, manake haturuhusiwi kufika kule. Ukienda ukijaribu, mwanahabari yote ambaye anajaribu kufika kule ananyang'anywa vifaa vya kazi na kupigwa mawe. Kwa hivyo mambo ni mawili, labda upigwe ama vifaa vya kazi viende. Lakini maafisa wa usalama wamekuwa wakipiga kambi hapa kuanzia mwendo wa asubuhi, na barabara hii ya Ring Road imejaa mawe. Ukiangalia hizi karibu kilomita kadhaa kama 3-4, barabara nzima imejaa mawe tupu, manake wenyeji ama waandamanaji walikuwa wakikabiliana na maafisa wa polisi kwenye barabara hii kwa muda wa saa moja hivi, na kwa sasa wameweza kuwafukuza, na kwa sasa maafisa wa polisi wanatembea katika hii barabara ya Ring Road. Ukiangalia upande ule mwingine, kama mwenzangu Dickson Onyango anaweza kutazama, ni kwamba ukiangalia pale kuna malori mawili ambapo yanaashiria tu jinsi maafisa usalama wamepiga kambi hapa. Na kigumu haswa leo kwetu wanahabari ni kuweza kuingia katika mtaa wa Kibra, kuweza kunasa matukio na kuweza kunasa yale yanayoendelea, manake hakuingiliki, wanahabari hawataki kuona wanahabari huko. Na kilichosababisha haya haswa, manake wale waandamanaji ambao walikuwa wakishambulia wanahabari walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanauliza maswali, je, nyinyi mmekuja hapa kutupiga picha, mmetumwa na naibu wa rais Gachagua kutupiga picha? Na hayo ndio mambo walikuwa wakidai wakisema walipokuwa wakishambulia wanahabari. Manake kumbuka kwamba idara ya upelelezi DCI ilikuwa imetangaza kwamba wakati wa maandamano haya watatuma maafisa wao kuweza kupiga picha waandamanaji. Kwa hivyo wanahisi, wanadhani wakikuona tu na kamera, wanadhani kwamba labda wewe ni afisa wa DCI ambaye unajaribu kuwanasa ili kuweza kwenda kuwashtaki, na ni hali ambayo imefanya mambo yakawa magumu sana kwa wanahabari leo Kibra, na hakuna mwanahabari kwa sasa anaruhusiwa kuingia katika mtaa wa Kibra. Kwa hivyo tunaendelea kupiga kambi kuangalia yale yatakayojiri, tuweze kuona ni wapi tunaweza fika na ni wapi hatuwezi, tuweze kujua hali itakavyokuwa leo katika mtaa wa Kibra. Kwa sasa ni hayo tu, na kurejesha hadi studioni.
Asante sana Vincent Oduor, tia makini kutoka maeneo yale ya Kibra. Bila shaka mtazamaji, mwanahabari mwenza pamoja na wengine wengi ambao wako